Wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia haya?
Eh, eh, eh,
Au mbona mnatukazia macho sisi, kama kwamba tumefanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi, au kwa utauwa wetu sisi?
eh. Fanya mtu anyenyuke. Eh. Mm.
Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake
Eh. Hey. Hey. Hey.
Mungu wa baba zetu,
Yesu.
Yeah.
Mungu wa baba zetu, lazima uwe na baba mwenye nguvu ya upako,
Yeah, lazima una yeah.
Amen.
mwenye nguvu ya matamko.
Amen.
Yeah.
Akisema simama,
Yes.
Yeah.
simama kweli.
Amen.
Unanyenyuka.
Uponywe,
Yes.
We
uponywe kweli.
Amen.
uponywe,
Funguka,
Yes.
funguka.
funguka kweli.
Yeah, takasika.
Nguvu ya Mungu ni mtaji wa mtumishi.
Mtaji
Amen.
Kama una nguvu ya Mungu, ni kopo la ugoro,
ni heshima.
Yes.
wewe ni kopo la nani?
Kwa jina Yes.
Taka nguvu ya Mungu
Amen.
Heshima.
ndio heshima ya utumishi.
Yes.
Heshima.
Heshima, heshima,
Kwa damu ya
Ah.
heshima.
Yesu, kwa damu ya Yesu.
Matendo ya Mitume 28.
Inasemaje?
Biblia inasema 28.
Inasemaje? Fungu 28. Nguvu ya Mungu ndio dili.
Ah, ya.
Achana makorokoro mengine.
Ah, ah.
Nguvu ya Mungu italeta fedha,
28 mstari wa ngapi?
Eh.
italeta heshima.
Mstari wa ngapi?
28 mstari wa 7.
Inasemaje?
Inasema karibu na mahali pale palipokuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa,
Hey.
Cha Publio.
jina lake Publio.
Ndio.
Ndio.
Mtu huyo akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tatu ina maana.
Yeah.
Ikawa babake Publio alikuwa hawezi homa na kuhara damu.
Eh. Eh. Inakuwa eh.
Kumbe toka zamani kulikuwa na homa na kuharisha kwa damu.
Eh.
Siri hiyo pamefunguka.
Tangu
Eh.
kuna watu wenye homa na kuharisha
Damu
Damu lazima hiyo damu ikatike.
ikawaje? Twende.
Eh.
Paulo akaingia kwake akaomba, akamweka mikono yake juu yake
Eh. Eh.
Akaweka mikono juu yake
Eh.
na kumpoza.
Eh.
akaponywa.
Eh.
Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na wagonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa.
Eh. Ah.
Mtu huyu
Eh.
moja.
atakutambulisha.
Kwa jina la Yesu Kristo,
Ah.
Mtu mmoja
Yeah.
Yes.
Awe
jina la Yesu.
ndiye
mwinjilisti
Amen.
atakayekutambulisha.
apite mitaani.
Thank you, Jesus.
Amen.
Kuna mtu fulani amekuja,
Yes.
Yeah.
ametoka Ikulu, ana
Ah, yeah,
Yes.
advance anointing, ana nguvu ya matamko,
yeah.
Kwa jina la
Yeah.
naye ni prophet.
Yes.
Yeah.
Twende kwake,
Kwa
Amen.
Twende kwake.
jina la Yesu.
kamponya baba yangu,
Kwa damu ya
Amen.
Anyenyuke.
Yesu.
kamponya waifu wangu,
Kwa damu
Yes.
twende kwake.
Yes.
Hana cha kutupa.
Amen.
Yuko wapi huyu mtu mmoja?
Yuko wapi mtu mmoja?
Yuko wapi?
Amen.
Yuko wapi?
Yuko wapi huyu mtu mmoja ambaye amekwama muda mrefu, ambaye
Yuko wapi? Haja aponywe,
Amen.
hajaponywa, akatangaza Injili,
akatangaze Injili, akatuseme vizuri.
Amen.
akatuseme? Yuko wapi huyu mtu ambaye amekaa muda mrefu,
kwa jina la Yesu Kristo.
Muda mrefu
Kwa damu ya Yesu Kristo.
ambaye anahara damu, ambaye ni kiwete,
ana utasa, ni kiwete, ana
Amen.
anyanyuke hapo
Amen.
kansa, ana ukimwi, ana korona.
akamsifu Bwana. Oh, ana ukimwi, ana korona.
Mwezi uliopita tukashuka mlimani hapa, akaja mwalimu mmoja amepigwa na korona, amelipa laki milioni 1 200,000, haikashindikana.
Oh. Yeah. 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 Ikashindikana.
Nikamwambia niko na malapa hii, nikatoka nikamwendea na hasira kweli.
Yeah. Yeah.
Nilipofika nikasema korona usinizoe, tujasoma darasa moja mimi na wewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Dakika 5 nikaona jasho limempiga mtu, pepo la koo likarudi likotoka.
Yeah.
Yule mama aliangalia mfukoni akatoa 50,000, niambia mtumishi, na hii 50,000 shika ukanywe soda.
Yeah. Yeah.
Hapo kwa pole. Korona usinizoee,
Ah, Arusha.
Na mimi pia
Yeah.
sijasoma na wewe.
usinizoee,
Yeah.
Kansa usinizoee, HIV
sijakaa na wewe.
Yeah.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
usinizoee. I am a prophet. Kauka kwa jina la Yesu.
Yeah.
Haleluya.
Haleluya!
Kuna watu ambaye inawezekana wamekuwa na kiwete kwenye uchumi wao, uwete wa rohoni, hawasogei, miaka nenda rudi, wako pale pale, hawajapata mtu, hawajapata mtu
Hey. Ndio. Uwete wa rohoni, uwete wa rohoni, utasa wa kiroho, upofu wa kiroho, ujane wa kiroho.
Amen.
Tuko hapa,
ambaye ana Yesu ili
Yes.
tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa.
waweze kutoka hapo. Leo hii tuko hapo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna mtu ambaye amekwama muda mrefu.
Tunasafirisha nguvu ya upako, nguvu ya upako inasafiri kuliko nyumba za wachawi.
Kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa damu ya Yesu Kristo, pokea kwa damu ya Yesu Kristo, pokea kwa damu ya Yesu Kristo,
Pokea katika jina la Yesu, pokea na uponywe, pokea na
Huyu mtu anyanyuke,
pokea kwa damu ya Yesu Kristo.
ufunguliwe kwa
apige hatua,
Tunaanza kuombea sasa,
mikono ya kinabii na kitume.
anyanyuke
tunaanza kuombea sasa kwa jina la Yesu Kristo, wakafunguke, wakafunguke,
Pokea kwa jina la Yesu. Wewe mwenye kansa, wewe mwenye utasa,
Yeah.
wakafunguke, wakafunguke,
wewe mwenye HIV, wewe ulioshindwa kufanya
Yeah.
wakafunguke kwa jina la Yesu Kristo.
kazi, hiyo mikono bandia kupitisha kuzimu, hiyo miguu inauma, hiyo vita kwenye kizazi na ikupitisha kuzimu kwa jina la Yesu.
Tukiwa Ikulu hapa tunakuombea, tukiwa Ikulu mahali hapa, pokea uzima wako. Hakuna korona juu ya Tanzania, hakuna roho ya uzinzi, hakuna roho ya machafuko, hakuna roho ya ukimwi kwa jina la Yesu Kristo.
Kauka, kauka kwa jina la Yesu Kristo. Na kausha hiyo roho ya kiburi, hiyo roho ya hasira, na ikausha kwa jina la Yesu Kristo.
Roho ya mapoza kutokuelewa neno la Mungu ikaishe kwa jina la Yesu Kristo.